Wageni wanapowatembelea yeye anakimbilia chumbani.
Anakimbia.
Je, watu wakiamua kulala hapo sebuleni?
Hataki kuonana nao kabisa. Ina maana hata siku nakumbuka ba mchungaji alikuja, ba mchungaji wangu napotumika. Alikimbia akafunga akapiga nani funguo akafunga kwenye chumba.
Akajifungia chumbani.
Kajifungia chumbani. Ina maana watu wote wanao waumini hata baadhi majirani labda kunamkaribisha sebuleni pale, kama mfano yuko jikoni, anakimbia anaenda kujifungia.
Mm. Ama jamaa ametolewa msukule nini, unaishi na msukule ndani?
Yaani kwa kweli dalili ninayoiona sielewi, maana hata uso umesinyaa sana, yani anaonekana ni mtu ambaye yani ameshijua niseme kama mtu amezorofika na maradhi kwenye uso, ila kwenye mwili yuko tu vizuri sana.
Mm. Mhm. Nyie ni wanandoa, anapokuwa kwenye mambo ya ndoa inakuwaje? Ama hayo hajihusishi,
Mambo ya ndoa yeye ni kama kawaida tu anahitaji, lakini kwa mimi kwa sasa hivi maana siwezi kuongea uongo, kama nishajikatia tamaa kimaisha yeye.
yuko vizuri. Mm. Serikali ya mtaa wanajua changamoto yako?
Hapana, hapana.
Hujawahi kusema?
Hapana.
Na baba mchungaji wako ndio kama hivyo anakuambia nini?
Anajua, baba yangu anajua, ndo hivyo anaendelea kunitia moyo.
Na yeye mlikuwa kanisa moja? Ah, huyu mme wako.
Hapana, hapana.
Mm.
Alafu changamoto inapokuja, yani hataki kusikia hata ili kanisa nalo lisali.
Mhm. Mm.
Ina maana ni mtu ambaye hajaokoka bado. Ila alikuwa na sali mwanzo, alikuwa na sali Anglikana.
Mm. Mhm.
Ila kwa sasa hivi
Hataki mambo ya kanisa.
Alikuwa na sali Anglikana Chanika hii.
sio Chanika tulikoanzia maisha.
Sio Chanika.
Aise, una wito gani basi kwa wataalamu wa saikolojia wanaokutazama, Bi Martha, na pia serikali kuu, kama unaweza ukapata msaada, una ombi gani?
Kwa kweli mimi nilikuwa nahitaji kwa maombi yao wazidi kunitia moyo, yoyote mwenye ushauri atakayetokea nipate ushauri, maana najua tunasema bila Mungu siwezi lolote.
Mhm.
Nahitaji wanadamu wenzangu hata pia wanitie moyo, kwa sababu naona huu mzigo umenielemea.
Mhm.
Nimeuvumilia lakini imefikia mwisho.
Miaka 2 sio mchezo.
Miaka miwili nilivumilia, na ni binti ambao nilikaa kimya, nilifumba siri. Na majirani pia waliniuliza sana, mbona mpaka sasa hivi wananiuliza mume wako mbona hatumuoni?
Mm.
Mwingine naona ndio mpaka wameshajua na hisi. Yaani unasikia story mitaani, mume wake huyu anasemekana yuko ndani.
Hawahisi kwamba we utakuwa mtu mbaya umemfungia ndani majirani hao?
Umeona? Kwa mimi kwa masikio yangu sijawahi kulisikia, ila inawezekana nafsi yangu inavyoniambia inawezekana na mimi ndo atakuwa ananihisi vibaya.
Mm.
Lakini
Okay, yule rafiki yake anaitwa Bwana Mgosi akimtafuta au akimpigia simu au akija, anakubali kuonana naye?
anamwambia nimesafiri.
Anamwambia nimesafiri.
Nimesafiri.
Kwa hiyo hakubali kuonana naye.
Hakubali kabisa.
Nini alishawahi kukushauri Bwana Mgosi? Au hujaliweka wazi kwake?
Nililiweka wazi, nilimwambia ukweli. Na maana niliwaweka wazi pamoja na mke wake, ni mtu mzima tu baba. Walinishauri lakini akasema da, sema ndo hivyo, yani hapo inabidi tu ijulikane kama ni msaada upatikane. Lakini sasa mimi nitaka nimsaidie rafiki yangu, sasa mimi nakosa jinsi ya kumpata. Ninapompigia na niambia yuko Dodoma amehamishiwa kikazi. Mimi na nilikuwa naomba tu basi Mungu angeweza kumrejesha tu mle ndani atoke, angekuja hata hapa kwangu. Tupeane mawazo mawili, hata kama kuna jambo limemshinda aje anielezee na mimi nitajua jinsi ya kumsaidia, hata kama uwezo sina, lakini najua kuna sehemu nitafungua. Kwa hiyo ndo hivyo, anakuwa anatamani akutane naye, lakini sasa jinsi ya kukutana naye ndo kama hivyo, anakimbia anajifungia ndani, hataki kuonana na majirani zake. Lakini ukiangalia zamani ilikuwa sio kawaida yake, na alikuwa si mtu wa kushinda ndani, anatoka lazima akiwepo nyumbani hapo atoke nje, ana uwezo wa kushika kitu chochote, achukue hata nini, afanye kazi hapo nje. Na majirani pia ndo maana wanaona kitu kinawashangaza, kwa sababu ilikuwa sio kawaida yake. Kweli mtu alikuwa ni wabize, anatoka asubuhi anarudi usiku, lakini ilikuwa hata akirudi kazini Kama mfano amewahi, anatoka pale nje, atakaa barazani, atazunguka, atasalimiana na majirani. Kwa hiyo kwa sasa hivi nyumba yangu imekuwa kama ni giza, nikitoka kama hivi jana, toka nilivyotoka jana, nyumba haina nuru tena. Yaani kama ni giza, ni giza, kama ni yani ni nyumba ambayo watu wamehama
Inakuwa kama jumba la shetani.
kabisa.
Pole sana kwa changamoto.
Sina amani na nyumba yangu.
Umetoka jana, umemwacha na nani ndani?
Nimemwaga tu vizuri, ukimwaga hana shida. Na mara nyingi nakuwaga naenda nahudhuria mikesha kama hivi kanisani. Unamwomba Mungu kweli utarudi utamkuta tu yuko salama. Kikubwa tu napika chakula namwachia. Lakini ukirudi najua ninavyoondoka hivi na imani namkuta yuko salama tu. Hata sasa hivi na imani yuko salama. Lakini ndio hivyo, lazima hofu inakuwa inaniingia.
Inakupata.
Ehe, unafikiria huyo mtu sijui huko nyuma ninavyoenda. Mazingira yamekuwa magumu, sina tena uwezo wa kuweza kuhudumia familia. Sina. Mimi kweli nilikuwa naomba tu msaada waweze kunisaidia wawezavyo. Mimi ndo hilo ombi langu.
Kiuhalisia bwana, mimi natamani huyu mtu asaidiwe.
Kwa nini?
Yaani chukulia, imagine kama angekuwa wewe ni ndugu yako wewe, kwamba yuko ndani miaka 2, yaani ile jua ambalo linatoka kila siku Mungu amelitoa, yeye halioni, yuko ndani tu.
Jua la bure.
Jua hata hewa anayoivuta mle ndani sidhani kama ni hewa sahihi, kwa sababu hewa sahihi ni hii iliyoko nje, lakini hata hiyo hewa yeye haipati, ni muda wote yuko ndani. Chukulia tu kama ingekuwa ndugu yako ungefanyaje? Sasa huyu dada amekosa msaada, amekosa msaada, na ukiangalia mazingira sasa hivi ni fedha. Yaani kwa mimi akili yangu kuna vitu vingi vinahitajika hapo, ingawa nawaza tu, si dawati, watu wa dawati ama ni watu wa ustawi wa jamii ama watu wa saikolojia. Okay, unaweza ukafanya utaratibu labda mwende mkavunje mumtoe, lakini mkimtoa mnampeleka wapi? Mnaenda kumhifadhi wapi? Ndio maana nikawaza kwamba yani kama ingekuwa kuna uwezekano tukapata watu wa kuweza kusaidia, watu wakaenda wakavunja ule mlango wake, maanake kufungua afungue, akishasikia watu wameingia tu ujue hapo anajifungia ndani, yuko tayari kuweka hata na kitanda mlangoni. Sasa ni vizuri tukipata watu wenye kusaidia jambo hili, aende kule atolewe, labda apelekwe hata kama akiwepo, lakini ataenda kulala wapi?
Mtaalamu wa saikolojia awepo. Na atakula nini?
Labda wamchukue, labda
Maana mkewe ndio anamhudumia kwa kila kitu, na bado ni binti mdogo.
mke wake ndo anahangaika kweli. Mke wake anateseka sana, miaka 2, mdogo, miaka 25, binti mdogo sana, mdogo mno. Sasa hapati msaada sasa kwa ndugu wa wanaume, hakuna msaada wote. Wadogo zake wanaweza kaja tu wakaondoka, na wakija kwa mfano hivi karibuni wamekuja, au mama hakuwepo nyumbani kwake, haijulikani wamepata muda wa kuongea, wameonana uso kwa uso au wameongea kwa dirishani au kwa ndani, haijulikani, lakini hawaonyeshi kustuka na hili jambo.
Wanakuja kwa kaka, kumbe kaka mwenyewe ndio hivyo tena.
Sasa kama wanaweza akachukuliwa huyu mtu labda akapelekwa kwa mfano Dodoma Mirembe kule, yaani akili yangu inaniambia kwamba inawezekana kuna wataalamu wetu, tumchukulie kama mtu mwenye kichaa fulani hivi, inawezekana kuna vichaa vya aina nyingi, wakampeleka kule, alafu kule kwa sababu wako wataalamu wanaweza wakamseti akakaa vizuri na akarudi akaendelea na maisha yake. Sasa haiwezekani katika mazingira ya kawaida mtu aache kazi, mtu amejenga nyumba safi, na mimi nyumba nimeiona, ana nyumba nyingine pembeni yake ambayo haijamalizika. Si ni kijana alikuwa vizuri, miaka 31, bado mdogo huyu.
Bado kijana mdogo eh.
Kwa hiyo mimi niwaombe tu wa Tanzania, kama kuna watu ambao wanaona na kusikia kitu, tumsaidie huyu ndugu yetu.
Lakini ndio asikurupuke, ni kwenda polepole.
Yeye ni kitu ambacho kinahitaji akili, vinginevyo anaweza akajizuru mkifanya ovyo ovyo, anaweza akajizuru baada ya kutengeneza tukawa tumeharibu.
Tukawa tumeharibu, na si hatutamani kuharibu, bali kuutengeneza na kumsaidia.
Yeah. Hatutaki kuona kama tunaharibu, tunataka maisha, yes, maisha yao yaendelee. Yeah. Hiyo nafikiri na ndio inaweza kuwa msaada zaidi. Labda niwatajie mawasiliano kwa sababu ni huyu mama tunafahamiana naye. Mimi nitaje tu mawasiliano yangu kwa mtu ambaye atataka labda kujua kwa undani zaidi, au kama kuna lolote ambalo anaweza kutusaidia, basi anaweza kuwasiliana na mimi 0752 89 69 89, 0752 89 69 89.
Kumfikia. Ehe. Nachelea kusema huyu jamaa hajaingizwa kwenye ushirikina.
Naam. Ya Mungu mengi si hatuwezi kujua, hatuwezi kujua kwa sababu katika mazingira ya kawaida labda Ni akili yake imevurugika mwenyewe ama kuna michezo ya kimashetani. Na watumishi nao basi ambao wataona hii kitu waombe, kwa sababu Mungu ndio kila kitu.
Jamani, manabii wajitokeze. Si tunasikia kuna manabii.
Kuna watu wanaomba. Kuna kipindi nilikuwa nasikia watu wanafufua watu.
Manabii.
Jamani, hata kumfufua basi akili.
Ehe.
Wakati mwingine watumishi watusaidie.
Maana mkewe hapa umesikia sura ishabadilika. Mwili ni ule lakini sura sio.
Sura imeshabadilika. Kwa sababu unapokaa ndani, wewe chukulia tu mazao hayo ukiyapanda, unaweza ukapanda mazao ndani yakiota, sijui kama yanaweza kuwa na uhai wa kutosha. Yataharibika kwa sababu lazima yapate mwanga wa jua. Yule bwana hapati mwanga wa jua. Kwa hiyo lazima aharibike, ataharibika. Kadri muda unapokwenda atajikuta tu anaharibika. Yeah.
Ina maana aliingia ndani akiwa na miaka 20 na sasa hivi miaka 30.
Kama miaka miwili imepita, 31.
Hatari sana.
Hii ni hatari, ni hatari kubwa sana. Tuwasaidie hawa watu jamani. Sisi ni Watanzania bwana. Tuwasaidie, tusaidiane. Mababu zetu huko walitufanya sisi tuwe kitu kimoja wakati huo. Na ndio tuna umoja mpaka sasa hivi tunachanganyika changanyika. Huo ni umoja. Masai kwenda kuoa Mchaga ni umoja. Mchaga kwenda kuolewa na Mnyakyusa ni, si ndio kushirikiana huko tumekamatana? Dini hii anaenda kuoa dini ile. Maana yake nini? Ni ushirikiano huo, sio? Basi tushirikiane na kwenye hili tumsaidie ndugu yetu.
Kumfufua huyu.
Tumweke sawa arudi kwenye majukumu yake ili aendelee na maisha yake na familia yake.
Mtazamaji, kujiridhisha ndio tunaelekea nyumbani kwa huyu dada kutazama kama tutafanikiwa kumuona huyo mume wake ambaye anajifungia ndani kama ulivyomsikia hapo. Ndio njia hii tunaelekea kama hivi. Na hapo ndio nyumbani kwa huyu dada ambaye mumewe ndio kama hivyo mauzauza. Nyumba yenye rangi ya kijani na hii iliyoishia kwenye linta hapo. Ndio kama hivyo mtazamaji wa Wemu Online TV. Na mwenyewe ndio yule kule. Wazo likatoka katikati yetu kwamba tumtafute kwanza huyu rafiki yake Bwana Mgosi. Kwa hiyo baada ya kuiona nyumba ya huyu bwana na mkewe, tukalazimika kurudi nyuma kumtafuta rafiki yake Bwana Mgosi ambaye hata hivyo hakuwepo nyumbani kwake. Tukatafuta namba yake ya simu kumpigia, ambapo Bwana Mgosi ilimlazimu kurudi kwa sababu alikuwa na safari nyingine, anaelekea kwenye kikao cha harusi, lakini kutokana na ombi letu kutaka kuonana naye kwa ajili ya huyu rafiki yake, basi akarudi, na hapa utamsikia Bwana Mgosi akizungumza.
Mheshimiwa, habari ya saizi bwana?
Salama bwana.
Ndio, tumekuja kutembelea huku baada ya kufuatilia swala la ndugu yetu ambaye hapatikaniki kuona nuru ya Mungu aliyoweka huku nje kwa muda wa miaka 2 sasa.
Ndio bwana. Ndio ndio. Sasa. Ndio ndio.
Sasa tumeona tuulize, je, huyu ndugu yetu hakuwahi kuwa na rafiki?
Ndio. Ndio ndio.
Hakuwa na watu kabisa ambao wanaongea nao mtaani, majirani?
Ndio.
Ndio tukapata taarifa kwamba bwana anaye rafiki yake mkubwa ambaye alimsaidia hata kwenye masuala ya ujenzi na mambo mengine yote, ndiye aliyemkaribisha.
Ndio ndio kabisa.
Tukasema hapana, ngoja tukutafute ili tuweze kupata mawili matatu jinsi unavyomfahamu huyu mtu na ni kitu gani kimempata au unajua nini kuhusiana na jambo hili.
Ndio. Sasa. Ndio. Kwa kujulikana naitwa Mgosi.
Ndio.
Hapa wote walijenga hapa wamenikuta mimi Mgosi. Bwana Simoni amejenga nyumba yake, mimi nimesimamia ndugu yangu. Ni rafiki yangu sana. Hata akitoka pale kwake anakuja hapa nyumbani tunaongea, anarudi mwenzangu kwake na mimi narudi hapa nyumbani. Baada sasa ya kukata tumiani kama ni muda kusema ukweli. Simoni kila nikimtafuta rafiki yangu, niambia bwana nimesafiri niko kikazi. Nikimuuliza shemeji, shemeji anasema yupo humo ndani. Niambia kwa nini rafiki yangu asitoke hata nje tu angalau kupeana mawili matatu? Basi bwana ndio hivi.
Ana muda gani? Ana muda gani sasa mpaka sasa hivi?
Ni muda kwa kusema ukweli.
Yuko ndani.
Yuko ndani. Kwa sababu gani mimi na kila nikimpigia simu yeye mwenyewe anavyonijibu. Niambia bwana niko Dodoma nimehamishwa kikazi.
Ina maana hata hapa ukimpigia atakwambia yuko Dodoma.
Ataniambia.
Basi mtazamaji utamuona, tutataka apige simu tujue kama itapokelewa na atajibiwa nini.
Ndiyo. Ndiyo.
Na huyu ni rafiki yake mkubwa. Unafikiri nini kilimpata?
Bwana, kwa kusema ukweli jamani, yule Simon mimi ni rafiki yangu. Kilichomkuta rafiki yangu mpaka sasa hivi hata mimi mwenyewe nashangaa. Ndio kabisa. Kwa sababu mwanzoni Simon ni mtu ambaye mtu mzuri sana. Mtu ambaye yani hata mwenyewe akitoka pale kwake anakuja hapa nyumbani, maana nakuja kwa rafiki yangu Mgosi, tunaongea yenyewe tunapeana mawazo, lakini baada ya hapo ndio akakata rafiki yangu.
Na unafikiri nini kinatakiwa kufanyika ili kumsaidia kwa sasa?
Kwa kweli na nyie mlivyotokea, naomba wote tupeane ushauri ili tumsaidie ndugu yetu. Ule ni ndugu yetu wote.
Unasema hapo awali alikuwa vizuri,
Vizuri tu, vizuri jamani, hakuwa
sio mpiganaji, hapigi, hatukani.
hiyo nalikataa kabisa bwana. Nakataa. Kwa sababu nilimuona mimi mwenyewe jamaa.
Ndio umempokea.
Ndio hana matatizo kabisa Simon bwana.
Lakini sikukaa ndani kwa muda mrefu kiasi hichi, unadhani wanaishije na mwanamke hivi kama hivi, naye yuko ndani kwa kipindi kirefu hiki, unadhani anaishi vipi huyu mtu?
Ujue kwa hilo la kusema kuishi ndani humo sielewi kwa kusema ukweli. Ila mimi ninachoomba Simon, hata mimi mwenyewe nafikia namuomba yani Simon nimuone. Simon wanatoka nje tunapiga kawaida binadamu sisi tu ni kuongea vizuri, tunabadilishana mawazo, lakini mwenzangu uko ndani tu, ndani utabadilishana na nani mawazo?
Na yuko Chanika hii hajasafiri.
Chanika hii tu. Kila sasa nikimpigia simu mwenzangu yeye ananiambia nimesafiri, nimehamishwa kikazi Dodoma.
Wakati yuko Chanika hii na ni jirani yako.
Wakati yuko Chanika hii. Tena ndio jirani wangu huyu mtu.
Kwa hiyo hata usiku labda anaweza kabahatika akatoka usiku hivi, labda angalau kusimama nje, au hata usiku hakutokeki.
Kwa mtazamo mimi ninavyoona, sijawahi kuonana naye hata usiku, ila namuuliza tu shemeji kama jirani. Unajua ukikaa na jirani, jirani ni sawa na ndugu. Hata ikinitokea sasa hivi anaonikimbilia ni jirani. Namuuliza shemeji, vipi huyu jamaa leo nimempigia simu mwenzangu ananiambia amehamishwa kikazi Dodoma, je, ni kweli? Shemeji ananijibu, hamna, yuko ndani.
Na huyu jamaa alishakwambia anafanya kazi wapi?
Kwa kweli kwa hilo haja. Simoni ni msiri kwa kusema ukweli.
Hujawahi kujua.
Hata mwana nani shemeji huyo anamjua, ni msiri sana huyo jamaa. Kwa kweli mimi ni rafiki yangu, lakini hajaniambia kazi anaifanya.
Okay.
Bwana.
Sawa. Unaweza kumpigia sasa simu sasa hivi angalau?
Anampigia.
Hebu mpigie afu weka na loud tusikie hata inavyoita.
Hebu mpigie tuone. Mtazamaji, hapa ndio basi huyu rafiki yake mkubwa, rafiki wa karibu ambaye ndiyo jirani. Basi hapa tunamtaka apige simu, ndio hivyo kashikilia simu yake, anampigia huyo bwana Simoni tuone atapokea, na akipokea majibu yanakuwaje. Japokuwa rafiki anakuambia moyo wake unauma sana, anatamani amuone rafiki yake walau wasalimiane. Kwa hiyo na namba yake unayo bwana,
Simoni, namba yake ninao kwa kusema ukweli jamani.
hujawahi kuifuta pamoja na yote hayo.
Jamani, huyu mtu na mimi ni rafiki, ni jirani, tena ndio mtu ambaye kwa kweli Simoni hata mimi mwenyewe natamani nimuone Simoni.
Na leo kagoma kupokea.
Amegoma. Au kamuona
Leo amegoma, atakuwa akatuona.
kaona bana.
See?
Unaona bana kagoma.
Kwa leo akagoma kupokea leo.
Hii leo kagoma.
Leo kagoma kupokea au kashaona wageni?
Kagoma kupokea. Huyu atakuwa kashaona.
Katuona kule, ndio maana mama alikuwa hataki tushike.
Hivi kwa ushauri wako haraka, unahisi nini kifanyike ili asaidiwe?
Nini?
Kwa kusema ukweli, kila mtu anamtaka mwenzi. Kwa mfano mimi huyu ni jirani wangu, nampenda Simoni. Kwa vyovyote vile hata serikali ingesaidia kama kuna uwezekano tuvunje hata ni mlango ili tumuone mwenzetu jamani. Utakaa ndani mpaka lini jamani? Kwa uzuri tu, lakini sio kwa ubaya. Sio mwenzetu tunamtakia mabaya, tunamtakia kwa uzuri.
Tunashukuru sana Bwana Mgosi, rafiki mkubwa wa Mr. Simoni ambaye amejifungia ndani sasa takriban miaka 2. Watu wameamua kulivalia njuga hili swala, basi ndio moja kwa moja tunaenda nyumbani kwa huyu bwana kuona kama mlango utafunguliwa ama itakuwaje, na Mgosi ndio anaongoza msafara huu.